Jinsi ya kutengeneza tangazo lako la Instagram endapo ukiwa na bajeti ya $10 kwa siku moja. Hivi ndivyo utakavyoweza kupata wateja pamoja na kuongeza followers ambao ni wateja wako wa baadaye. Kitu cha kwanza unatakiwa utengeneze matangazo mawili ambayo utaigawanya kwa $5 kwa $5. Okay, tangazo la kwanza la $5 litakuwa ni la sales, yani hili la kwa ajili ufanye mauzo. Tangazo la pili ni kwa ajili la traffic ad. Hii traffic ni kwamba unahitaji watu watembelee kwenye ukurasa wako. Tukisema sales ad ina maana kwamba unataka watu waje kwenye WhatsApp yako. Ina maana unaweza kwa direct watu waje kwenye WhatsApp yako, waje kwenye Facebook yako message, waje kwenye Instagram yako DM, waje kwenye website yako. Okay, au wakupigie simu. Kwa hiyo una seti kitu gani ambacho unakitaka ambacho unaona ni rahisi zaidi wewe kuwahudumia wateja wako. Kitu cha pili ni traffic ad. Ina maana ni ads yako ya pili. Ukiwa umeweka traffic ina maana kwamba unataka upate followers. Kwa hiyo ina maana call to action yako inakuwa kwamba watu wa kufollow page yako. Kwa hiyo ina maana watu watakuwa wanakufollow na watu wanaendelea kutembelea page yako, wanaendelea kuona bidhaa zote ambazo unazo. Kwa hiyo hawa watu wakikufollow ina maana ni wateja wako wa baadaye. Kwa hiyo hakikisha kwamba product unaiposti na product nyingine ambazo umeziposti, hii ads itasaidia kwamba watu waone kwa pamoja. So follow me kwa more tips za kuendelea kujifunza jinsi gani ya kununua bidhaa kutoka China pamoja na namna gani ambavyo unaweza kufanya biashara yako mtandaoni na kuweza kutengeneza faida kwa bei nafuu.